Tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, BBC ilionyesha chapisho moja ambalo lilikuwa na kichwa cha habari kinachosema hivi: uchokozi wa rais wa Urusi kwa Ukraine hasa unalenga Ulaya nzima. Kauli hii ukijaribu kuweza kuiangalia unaweza kufikiria kwamba ni kauli ambayo ni ya kawaida na ni kana kwamba ni kauli ambayo inataka kuweza kuzima vita, lakini ni kauli ambayo imekaa kichochezi. Unajua, mtu kukutafutia maadui sio mpaka akuonyesha kwamba anakuchukia. Hapana, anaweza kakutafutia maadui kwa njia ambayo ni nyingine. Miongoni mwa njia ambazo watu wanazitumia kutafuta maadui ni pamoja na kuchongeana. Kuchongeana kwamba fulani hakupendi, anakuchukia. Hivyo kwa kauli hii ambayo rais wa huko Ukraine ameweza kuitoa, ametoa kauli ya kuchochea vita izidi kuongezeka na sio kuweza kukomeshwa, lakini pia kuongeza uhasama kwa mataifa mengine yanayounda Ulaya ili tu yazidi kupigana sasa na Urusi, na sio tena Urusi apigane na Ukraine. Na hapa Urusi asipokuwa makini atakuwa na maadui wengi sana kutokana na adui yake ambaye kabisa amejionyesha wazi wazi ambaye anaitwa Rais ZELENSKY, Rais ZELENSKY wa huko Ukraine. Hata hivyo, rais huyu kauli zake mara nyingi zimekuwa tu ni kama za kuchochea mataifa mengine yaione Urusi ya kwamba ni mbaya. Mimi ninafikiri ya kwamba sidhani kama unaiunga vizuri kabisa kauli hii. Labda kama unaiunga kauli hii mkono, basi hebu acha maoni yako hapo REBEAN Media ili tu iweze kuwajenga watu wengine. Bye bye. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Subscribe REBEAN Media ili iweze kubaki sehemu ya maisha yako. Kwa heri.